Ya karibuni tena katika hello kwa, kwa, hello kwa majina hello kwa majina naitwa Josam Mushi. Hello kwa majina naitwa Josam Mushi. Hello kwa majina naitwa Josam Mushi na karibu katika mafunzo yetu haya ya Beginner HSE training na lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwapa elimu wale ma safety officer ambao ndo wameingia kwenye field hii ya safety, ndo umeanza kazi au wale ambao wanataka waanze kusoma masuala ya usalama na pia wale ambao tayari wapo kazini lakini wanakumbana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo lengo sana sana la hii kozi au hii training au ya mafunzo ni kuweza kusaidia, kuweza kuinuana, kuweza kupa ujuzi wa kimatendo au tuseme practical knowledge ya namna gani ya kuweza kufanya kazi yako kwa urahisi. So katika topic ya kwanza katika hii series au hii training ni personal protective equipment nikimaanisha PPE. Kama tunavyofahamu jukumu mojawapo ambao utakuwa ambao utatakiwa wewe kama safety officer au ambao unafanya kila siku ni kuhakikisha wafanyakazi wako wamevaa PPE. Na PPE ni moja ya kitu ambacho mtu anaweza kutoka nje au mgeni au mtu yoyote anaweza akatambua kwa haraka haraka kama kampuni yenu inazingatia usalama au haizingatii usalama. Mfano akaja mtu kutoka nje au mkaguzi akaona akafika eneo lako la kazi au site yako ambao unaisimamia kama safety officer akakuta wafanyakazi wamevaa PPE, wamevaa full PPE, maana yake kwa haraka haraka atasema kwamba mnazingatia usahihi hata kama hafahamu kama nyie hamna mfumo wa usalama. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwajiri wako atajua kama unazingatia usalama, atajua uwezo wako kama safety officer pale endapo atakapokuwa anaona wafanyakazi wako wamevaa PPE japo mfano PPE, yes, utakati hapo. So katika hii topic hii tutaangalia kwa ufupi kidogo kuhusiana na masuala ya mazima ya PPE na katika content ya hii somo la kwanza, kitu cha kwanza tutaangalia introduction and learning objective, then tutaangalia what is PPE definition na legal foundation kwa ufupi tu kidogo, then tutaangalia PPE hierarchy, alafu then tutaangalia category of PPE, pia tutaangalia PPE selection criteria, namna gani ya kuweza kuchagua PPE kwa kazi husika. Pia tutaangalia donning, doffing and inspection, namna gani ya kuweza kuvaa, kuvua na kukagua PPE zako kama ambao pia ni jambo la muhimu sana. Maintenance, storage and replacement pia tutaangalia hapo. Pia tutaangalia common PPE violation and how to address them. Pia tutaangalia real world case study na pia tutaangalia field exercise and competence checklist na quick reference summary card. So kwa haraka haraka tukianza na section 1 kwa introduction and learning objective, lazima tu, tu, lazima tuanze kwa kujiuliza kwa nini tunasema PPE ni muhimu. Kwa nini tunasema PPE ni muhimu? Cha kwanza kabla hata sijaendelea, toka tufahamu kwamba PPE haizuii hazard. PPE ni kitu cha mwisho sana. Kabla hata hujaanza kumpa mtu mfanyakazi PPE, lazima ujiulize kwa nini unampa PPE. Sababu kama nilivyosema kama PPE haizuii hazard au riski. PPE haimzuii mtu kuumia. PPE inamlinda tu mfanyakazi. Ni kama tu vile tunavyokuwa tunalala kitandani, tunaweka neti. Ile neti inatuzuia tu sisi zidi ile hatari ambayo ni mbu, lakini neti haiui mbu, labda kama kuna zile ambazo zinawekwa dawa, lakini neti haiui mbu. Sawa, neti inakuzuia wewe mbu kukung'ata. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kutibu malaria kwa vizuri, sio tu kutumia neti, maana yake uanze kusafisha mazingira yako ya kazi. Kwa hiyo kwa hivyo hivyo pia hata kwenye PPE, mfanyakazi anapokuja kuomba PPE lazima ujiulize kwa nini anaomba PPE? Je, ninaweza nikazuia ile hazard au ile risk? Sababu mfanyakazi anapokuwa anaomba PPE au unapokuwa unatoa PPE, maana yake kuna hazard ambayo unataka umkinge nayo. Sasa kabla hujatoa PPE, maana yake lazima ujiulize, je, hiyo hazard unaweza ukaiondoa kabisa au ukasubstitute na ukafanya vitu vingine. Okay, so why PPE matters on site? Everyday workers are injured on or lose their life because they were not wearing the right personal protective equipment or were wearing it incorrectly. Sababu unaweza ukavaa PPE Vizuri, unaweza, I mean, unaweza ukapewa PPE lakini ukaivaa vibaya na mfanyakazi akapata madhara, sababu kama nilivyosema, PPE haizuii mfanyakazi kuumia. I mean, haizuii mfanyakazi, yani haizuii ile riski kuleta madhara. PPE inazuia tu ile riski endapo kama ikatokea ajali isilete madhara kwa mfanyakazi. Sawa, inamkinga tu. Kwa hiyo sasa PPE, mfano kama mfanyakazi akivaa PPE vibaya, maanake anaweza akakumbwa na anaweza akapata madhara ambayo yanatokana na ile hazard au ile riski. Kwa hiyo as a HSE officer, PPE is one of your most visible and most tested responsibility kama nilivyosema pale mwanzo. You will be challenged by workers who find PPE uncomfortable. Wafanyakazi wengi waga na wanahisi PPE kama vile ni uncomfortable. Supervisor who ignore non-compliance and tight deadline that attempt shortcut. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho utakuwa kichwani kwamba utakutana na watu wengi ambao watakuwa wanakataa kuvaa PPE hadi supervisors. Kwa sasa ni jukumu lako wewe kama safety officer sasa, sababu tayari una knowledge ambayo nakupa hapa, una knowledge ambayo umejifunza darasani kuweza kuwapa wale watu. Sababu mtu anaweza akawa anakataa kuvaa kitu fulani, anaweza akawa anakataa kuvaa PPE fulani sababu labda hajui madhara, hajui umuhimu wake, hajui hata inamkinga na kitu gani. Kwa hiyo ukimpa elimu akijua kwamba hii PPE anayopewa inamkinga na kitu fulani, yeye ataona umuhimu wa kuvaa. Okay, so this model will occupy not just to know what is PPE, but to implement, enforce and improve PPE practices in the real world. Okay, so learning objective ni zipi sasa? Cha kwanza ni kuexplain legal and moral basis for PPE requirement on any work site. Cha pili ni to identify and select the correct PPE for the specific hazard, kwa sababu kila PPE ina specific hazard yake ambayo inasaidia kuweza kumkinga mfanyakazi. Kwa hiyo unaweza kumpa mfanyakazi PPE ambayo sio right na ikampelekea akapata madhara. Then demonstrate proper donning, putting on and doffing, remove procedure, conduct PPE inspection and documenting findings, kitu ambacho ni cha muhimu na watu wengi hawafanyagi inspection. Ya wengine ni handle non compliance professionally and constructively, na ya mwisho ni to respond correct PPE when it fails or is unavailable. Sasa kitu cha kunote ni kwamba hivi, kabla tujaendelea mbele, PPE is the last line of defense in hierarchy of controls. Kama tunafahamu kuna hierarchy of controls ziko tano pale unapokuwa unadili na risk, unapokuwa unafanya risk assessment, ushatambua hazard zako, ushafanya evaluation, sasa unakuja na control measures. Sasa unapokuja na control measures, PPE waga ndo last resort kama nilivyosema pale mwanzo. Hauwezi ukaanza na, I mean mfano kama ikatokea kuna hazard imetokea katika eneo la kazi, hauwezi ukaanza kucontrol hiyo hazard kwa kutoa PPE na ukaruka elimination, substitution na zile controls zingine, sababu utakuwa unapoteza muda, sababu muda mwingine unaweza ukatumia gharama nyingi kwenda kununua PPE kwa ajili ya kuweza kumkinga mfanyakazi na ile hazard, kumbe ulikuwa na uwezo wa kuiremove ile hazard, au ulikuwa na uwezo wa kuweza kutumia kusubstitute. Mfano kama unatumia kemikali katika kuzalisha labda kitu fulani, hiyo kemikali labda ina madhara makubwa kiafya kwa binadamu, baada ya kwenda kuanza kununua ma PPE ambayo itaweza kukinga wafanyakazi wako, kumbe ukasubstitute, labda kumbe kuna kemikali ambayo ipo ambayo haina madhara kwa binadamu, ambayo sasa unaweza ukaitumia na mwisho wa siku ukaepukana na gharama za kuweza kununua PPE. Kwa hiyo PPE is the last line of defense in hierarchy of controls. It does not eliminate hazard kama nilivyosema kule mwanzo, PPE hai eliminate hazard, haiondoi ile hazard. Sawa, inakukinga tu na ile hazard. So never treat PPE as substitute for engineering or administrative control. Kwa kabla hujatoa PPE lazima ujihakikishie kwamba ile hazard umeitreat kwa namna ambayo haiwezi kuisha. Kwa hiyo lazima umpe mfanyakazi PPE ili aweze kujilinda dhidi ya hiyo riski ambayo ipo katika operation zako. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndo chapter 1. So tuende kwenye chapter 2. So tuende kwenye chapter 2, ambao chapter 2 sasa hapa tutaangalia what is PPE. Tutaangalia definition kwa ufupi sana na legal foundation. So kwa definition, PPE is any equipment, ni equipment yoyote ambayo inakuwa inavaliwa na mfanyakazi kumlinda dhidi ya riski ambazo zipo katika maeneo ya kazi. Kama tunavyofahamu, katika maeneo ya kazi kuna riski nyingi sana, kuna riski nyingi sana. Kwa hiyo sasa ni jukumu sasa kama la mwajiri kuweza kuhakikisha kwamba anafanya risk assessment. Na sasa ndio mwisho wa siku unakuja unaajiriwa wewe safety officer kuweza kumsaidia mwajiri wako kufanya risk assessment katika ile eneo lake, ku identify ni riski gani ambazo zipo katika ile eneo la kazi, na mwisho wa siku kuweza kuzicontrol, ambapo moja ya control ya hizo riski ni kuweza kutoa PPE.
Kwa hiyo PPE inamlinda mfanyakazi dhidi ya zile riski ambazo zipo katika maeneo ya kazi. So PPE acts as a physical barrier, kama nilivyosema, ina act kama physical barrier tu, sawa, between worker body and the hazards. Sawa, mfano sasa hata kwenye chandarua, maanake unapoweka neti inakusaidia kuweza kumzuia yule mbu aweze kukung'ata, inamzuia. Kwa hiyo ukitaka sasa kudili na mbu vizuri, sasa maana yake utakuwa uende nyuma kule, uende ufukie madimbwi, ukate nyasi na vitu vingine ambavyo vitazuia kuweza kufanya mbu wazalishwe katika eneo lako. So definition ndio hiyo kama nilivyosema kwamba PPE designed to protect worker from physical, chemical, biological or radiological hazard that cannot be adequately controlled at the source. Okay? So tukiangalia katika legal framework katika masuala ya PPE kwa Tanzania, sheria yetu ya usalama na afya ya mwaka 2003 inamhitaji mwajiri aweze kutoa nini PPE kwa wafanyakazi wake, tena ikiwa bure. Haitakiwi mfanyakazi kuchajiwa kununua PPE, hiyo ni kosa kisheria. Na pia hapo hapo tutaangalia responsibility za wewe uliyeajiriwa na wewe uliyepewa PPE katika kuzitunza PPE zako na kuzivaa. So pia hata mining regulation pia inasema hivyo hivyo kwamba mandatory PPE for all personnel entering a mine, helmet, boots, and protective eye protection minimum. Sawa, na pia ILO Convention C155 ambao kwa Tanzania sababu tuko chini ya UN lazima pia tu comply na hii hapa, lakini pia kuna standards mbalimbali, mfano hii ISO standard pia ina require wanasema kwamba PPE requirement must be identified through hazard identification and risk assessment. So kwa ufupi ndio legal framework kwamba matumizi ya PPE au kutoa PPE kwa mwajiri ni lazima na ni jukumu lake kutoa PPE, lakini pia mfanyakazi ana jukumu la kuhakikisha kwamba anaitunza ile PPE na kuivaa ili iweze kumkinga dhidi ya hatari. So tuangalie sasa responsibility za PPE kati ya mwajiri na mwajiriwa. Tukianza na mwajiri, mwajiri ana wajibu wa kutoa PPE free of charge kwa wafanyakazi wake, lakini pia mwajiri anatakiwa ahakikishe PPE ambazo anazitoa ziko appropriate na hazard ambayo ipo katika eneo husika. Pia PPE ni jukumu pia la mwajiri ku maintain and replace PPE pale zinapokuwa zinaisha, maana ku maintain kuhakikisha kwamba zinapatikana na pale zinapoisha ni wajibu wake yeye kuweza ku replace, maanake kuzijazilizia. Na pia ana jukumu la kutrain workers on correct use of PPE. Sasa hapa kwenye kutrain workers sio kwamba mwajiri maanake mmiliki wa eneo la kazi CEO aje kutrain, maanake hapana. Maanake sasa wewe safety officer ambaye sasa umeajiriwa ndio utatoa mafunzo haya kwa wafanyakazi namna gani ya kuweza kuvaa PPE husika. Pia ana wajibu wa kuzitunza PPE zikiwa katika hali safi na accessible condition, na pia enforce PPE compliance policy katika eneo la kazi pia ni jukumu la mwajiri. Sasa jukumu la mwajiriwa sasa, ya kwanza ni kuvaa PPE kama alivyokuwa trained na kuwa instructed. Ana jukumu pia la kukagua PPE kabla ya kutumia. Anatakiwa ripoti damage yoyote au inadequate PPE immediately pale kutapokuwa kuna changamoto ya PPE, mwajiriwa anatakiwa atoe taarifa. Pia mwajiriwa ana jukumu, ana wajibu tuseme sawa, kutunza PPE vizuri baada ya kutumia. Wengi mfano kama mtu unatumia helmet au miwani, baada ya kazi kuisha watu tunazitupa tu ovyo ovyo. Sasa hiyo haitakiwi, maanake unatakiwa mfanyakazi akishamaliza kutumia PPE atakuwa itunze kwa usalama. Then pia never lend personal PPE to others. PPE hazitaki kushare, yani hautaki wafanyakazi wa share PPE, ni kitu ambacho hakitakiwi sababu ya kiafya na magonjwa pia. Na pia hautaki kumodify or remove safety features za PPE, ambao pia ukimodify au kuremove manake unajiwekea katika mfanyakazi atajiweka katika hatari ya yeye ya kuweza kuumia. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni responsibility na legal framework. So katika section ya tatu sasa ambayo tunaenda tutaangalia PPE hierarchy, na katika hapo tutaangalia ili zile hierarchy of controls ambazo huwa tunatumia sana sana katika kufanya risk assessment. So before reaching for PPE, always consider higher orders controls. Anasema kwamba kabla hujatumia PPE, kama nilivyosema kule mwanzo, kabla huja consider kwenda kutumia PPE kwenye control hazard, lazima ufikirie zile Hazard control, zile hierarchy of controls ambayo kwanza ni elimination, substitution, engineering, administrative and PPE. Kwa kabla hujatumia PPE kwenye kutreat hazard, je, jiulize hiyo hazard unaweza ukairemove? Kama utaweza kuremove, basi angalia basi substitution. Je, unaweza ukatumia njia mbadala ili ambayo itakuwa na madhara madogo? Lakini pia kama itawezekana au haitawezekana, au kama itawezekana na riski bado ikabaki, maana lazima pia utakuja utaangalia engineering control, namna ya kuweza ku contaminate hiyo riski. Kana pia katika engineering control pia utaangalia administrative, na last resort inatakiwa iwe PPE. Kwa hiyo wanasema kwamba elimination: remove the hazard entirely, example disconnect, discontinue use of what? Toxic chemical. Mfano kama una kemikali ambayo ni very very toxic na ni very very dangerous, kama unaona itakuwa risk ni kubwa sana, na of course ni risk ni kubwa, maana yake utafanya elimination. Lakini kama hiyo kemikali hakuna namna ya kuweza kutumia hata kwa substitution, maana yake lazima ufanye engineering control, maana yake lazima ua isolate hao wafanyakazi wako na hiyo risk, I mean sasa hiyo toxic chemical, maana yake kama utaweka kwenye container na vitu vingine. Lakini pia administrative control, maana yake kutoa mafunzo, kufanya job rotation, work permit na issues za safety sign na vitu vingine. Na mwisho sasa kama last resort ambayo ni PPE ina ndo utatumia pale kwa ajili ya kumlinda huyo mfanyakazi dhidi ya hiyo riski. Sawa? Okay. Kwa hiyo kama safety officer anasema kama safety officer mfanyakazi pale anapokuwa anaomba PPE lazima ujiulize kwa nini unataka PPE, au lazima pia umfundishe, umwambie, umuulize kwa nini unataka PPE, ajue lengo na pia wewe ujue kwa nini unampa PPE ili uweze kufahamu kama je unaweza ukai contaminate hiyo hazard hiyo au hiyo riski au vipi. So hiyo ilikuwa ni section ya tatu. Section ya nne sasa hapa katika hii module ya kwanza tunaangalia category of PPE na pia namna ya kuweza kuzitumia na ikiwa kama haifai. Okay? So katika table hapa kuna sehemu ya PPE category, kuna sehemu ya types, then require, when required na standard ambayo hii kwa sasa sio muhimu sana, lakini baadaye unaweza kuitumia, na then rejection criteria. So katika first ya category ni head protection. Sasa hapa type, sasa hapa tunaangalia zile kofia ambazo zinaweza zikamlinda mfanyakazi. Sasa maanake hapa nikiongelea hard hats au wengine wanaita helmet au bump caps. Sawa. Sasa kwa nini tunatumia hizi head protection? Kwa nini hizi head protection ni muhimu? Cha kwanza ni muhimu sababu ya inamsaidia mfanyakazi kuweza kumlinda dhidi ya falling object. Kama unafanya kazi katika eneo ambalo kuna uwezekano wa vitu kuanguka kutoka juu, basi PPE ni muhimu. Na pia low clearance, ambazo kuna low clearance, maana yake itamzuia mfanyakazi asiweze kujibamiza kichwani. Na pia anapokuwa anafanya kazi za juu kama ni za umeme, ni muhimu kuvaa helmet sababu itamlinda dhidi ya umeme. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya mafundi hata nyumbani unakuta anarekebisha umeme hajavaa helmet. Kwa unakuta sasa mtu yuko juu ya bati au yuko juu ya nguzo, amepigwa na mvua, amepigwa na jua, anaanza kusweti. Sasa kama ana sweat maana yake ana maji maji. Sasa kama hajavaa kofia, yale maji maji akigusa yale ambayo yako juu ya nywele au juu ya kichwa, akigusa tu umeme, maana yake hapo anapigwa short na kufariki. So hiyo ndio lengo kubwa la kutumia hizi head protection au bump caps. Kwa nini wanavaa helmet? Kama ni eneo kuna uwezekano wa vitu kuanguka, na pia kama kuna sehemu za low clearance, na pia kama kuna sehemu za electrical hazards. Sasa rejection criteria yake, I mean rejection criteria ya hii head protection za hizi hard hats na bump caps. Cha kwanza, kofia au helmet inapokuwa na cracks, maana yake hiyo tayari haifai kutumia. Inapokuwa na dents, sawa, inapokuwa broken, mfano kama broken, ile broken harness ambayo inashikilia kofia kama imevunjika ya, na pia kama kuna ultraviolet degradation, sababu tunajua hizi kofia zinakaa muda mwingi juani, na pia kama pia zime expire hautakiwi kutumia kofia. Cha muhimu hapa zingatia, kama kuna cracks yoyote, basi hiyo kofia haifai, maana hata kama ingatokea kama kitu kimeangukia kizito haitakulinda. Kama kuna dents, kama ni za paints, kama ni za nini, pia haikufai. Kategoria ya pili ni eye and face protection. Maana hapa sasa vile, ni zile PPE ambazo zinalinda macho na uso kwa ujumla, ambapo sasa hapa kuna safety glasses, kuna goggles, kuna face shield ambazo zile mara nyingi wanatumia tu wa welding na zile welding shield.
Sawa. So kwa nini unavaa hizi? Kwa nini utahitaji hizi, I mean hizi safety glass goggles pale ambapo unafanya kazi katika maeneo au unafanya kazi ambayo au I mean mfanyakazi anafanya kazi ambayo inahusisha vitu vya nini, flying particles, zile vitu ambazo zinafanyaje, vinaanguka, na pia kazi ambazo zina involve chemical, hasa chemical splashes na vitu vingine. Sasa endapo kama itatokea hizi safety glasses au goggles kuna scratches ambazo zinapunguza visibility ya kuona wewe, maanake tayari hiyo haifai. Kama ile broken frame imevunjika au ile glass imevunjika au missing side shield forget, hiyo lazima ubadilishe, maanake inakuwa haikufai. Kwa the same for hearing protection category, ambapo hapa sasa kuna ear plugs, kuna ear muff na canal caps ambazo sasa hizi hapa unashauriwa kuvaa pale ambapo noise unafanya kazi katika mazingira au mfanyakazi anafanya kazi katika mazingira ambayo kile kipimo cha ambacho kinapima sauti ni zaidi ya 85. Maanake hii sasa ufanya kazi katika mazingira ambayo kelele yake imezidi 85 kwa zaidi ya masaa 8 kama ni kila siku manake au ni siku moja tu, manake utakumbana na madhara kama vile temporary hearing loss, utapoteza uwezo wa kusikia kwa muda mfupi, na kama itakuwa utafanya kazi kwa muda mrefu maeneo hayo, manake unaweza ukapoteza kabisa uwezo wa kuweza kusikia. Sasa kama hizi ear muff, ear plug zikuwa deformed au flagged au inakuwa ina missing form au kuna zile ear wax au zimekuwa contaminated na chemicals kwa cracked, maana zinakuwa hazifai tena kwa ajili ya matumizi, utakuwa uvae nyingine. Kingine ni respiratory protection, ambapo sasa hapa tunazungumzia dust mask, half face respirator na hizi SCBA ambazo sasa hizi hapa utazitumia pale unapo unafanya kazi katika mazingira ambapo kuna vumbi, kuna fumes zile, kuna vapors, kuna oxygen deficiency na vitu vingine ambao sasa wall long vital for hazards, face seal failure, expiry cartridge na damage stamps, hizo zinapelekea PPE hiyo kuwa haifai kwa matumizi. The same to hand protection, ambazo kuna hapa kuna aina ya gloves hapa ambazo ziko nyingi, kuna hizi za laser na kuna pia vibration gloves ambazo sana sana zinakulinda kwa kazi gani? Kwa chemical exposure, kwa cuts, kwa burns, kwa vibration na vitu vingine. Sasa hizi gloves kama kutakuwa kuna holes ndogo ndogo, kunakuwa kuna sign of tears, kuna chemical staining, stiffness na wrong material for hazards zinakuwa hazifai. The same category ni foot protection ambapo sasa tunaangalia vile viatu ambao sasa vinakulinda dhidi ya falling objects, visidhuru vidole vyako, puncture, chemical spills, electricity na vitu vingine. Sasa zikishakuwa na worn out soles, zile soles zikishaisha, maanake kiatu kinakuwa hakifai, na pia kama tayari kunakuwa kuna exposed toe cap na delamination, chemical deterioration na water logging, hizo PPE zinakuwa hazifai. So the same to high visibility clothing, utapitia kusoma na falling protection na body skin protection. Uzuri nitakupa notes, utapitia pia hizi kwa ajili ya kuweza kujua kujifunza. Hata mfanyakazi unapokutana naye amekosea au anavaa PPE ambayo ya imeharibika, unaweza ukamwelezea. Okay, sawa. So hiyo ilikuwa ni section 4. So tuendelee section 5. Okay. Sasa katika section 5 hapa tunaangalia namna gani ya kuweza kuselect PPE kwa kulingana na kazi husika. Okay, sasa kuna hii principle ambayo inaitwa matching principle, match principle, MATCH principle. So use the match principle to guide correct PPE selection for any task, ambayo M ina stand for match to hazard. Kama unafahamu, lazima utumie PPE ambayo inaendana na hazards. So lazima ujiulize maswali na uverify kama PPE ambayo unatumia iko correct na itamprotect kutokana na ile hazard ambayo umeidentify. Kumbuka kwamba kule mwanzo tuliongea kwamba kabla hujampa PPE mfanyakazi lazima ujue ni hazard gani ambayo inamkinga. Kwa lazima umpe PPE ambayo inaendana na ile hazard ambayo anafanya. Okay? Then A ni adequate standard, maana yake sasa umpe PPE ambayo iko certified to relevant standard ambazo kuna hii hapa NS, kuna EN, SBS na etc etc. Then T ni task specific.
Kwa lazima hiyo PPE ambayo unampa, sawa, itakuwa iwe matched to hazard, pia iwe na standard, lakini pia iwe specific to task. So lazima ujiulize swali au verify, is it compatible with work being done? Mfano, thick gloves may reduce dexterity for precision work. Okay? Number C ni correct sized. Unaweza ukatumia uka match the hazard, ikawa pia hiyo PPE ndio iko certified, ikawa ndio ipo specific to task husika, lakini sasa ikawa ni kubwa kwa mfanyakazi. So lazima PPE iwe fit. Does it fit with the individual worker properly? Ill fitting PPE provided false security. Kwa hiyo kama kumpa PPE mfanyakazi ambao ni kubwa haitamlinda. Mfano labda unampa kiatu kikubwa hakitamlinda, au mfano unampa kiatu kidogo maana yake hakitamlinda bali kitamuumiza. Okay? Na mwisho sasa katika hii principle maana yake ni harm free wear. Can the worker wear it for the required duration without causing secondary harm? Mfano sasa heat stress or fatigue. Kwa PPE ambazo unampa mfanyakazi pia zisimpelekee akapata tena madhara anapokuwa anatumia PPE. Unaweza ukampa PPE ambayo itampelekea labda mfanyakazi akapata joto sana. Mfano labda kama mtu anafanya kazi katika mazingira ya jua kali, huwezi ukampa PPE ambayo ni nzito, ambayo mfano labda kama ukampa koti pia zile koti ambazo ni reflective, maana yake hazita nini? Hazitamfaa. Okay? So hizi ndio ilikuwa ndo namna ya kuweza kuselect PPE. Kwa hiyo unapokuwa na select PPE, hakikisha ina match hazard, lakini iwe certified na pia iwe for the specific task, na pia iwe correct sized, na pia iwe ni free from harm, au isimpelekee tena mfanyakazi akapata madhara. So hichi ya table hii hapa inaelezea hazard to PPE quick reference matrix, ambapo hapa kuna hazard type, minimum requirement na addition PPE if several is high. Mfano kama kwenye general construction site, lazima wafanyakazi wavae hard hat, wavae safety boot, wavae high vest, safety glasses. Lakini sasa addition unaweza ukampa gloves, dust mask, na hii itadepend na task ambayo atafanya. Mfano kama anafanya kazi kwenye workshop ya mbao, maana lazima utampa gloves na pia utampa mask kwa sababu anadili na mashine na pia anadili na vumbi. Lakini kama anafanya kazi za juu, maana yake utampa dust mask, utampa body harness, okay? Full body harness, okay? So another hazard ni hapa kuna issue za chemical handling, maana yake minimum required PPE hapa ni chemical resistance gloves, safety goggles, apron na coverall kwa wale watu ambao wanafanya kazi nini za chemical handling. Na pia kwenye grinding and cutting metals the same, lazima kuna mfanyakazi lazima apewe face shield, over safety glasses, leather gloves, hard hat na pia na safety boot. Okay. Pia working at height the same, lazima umpatie full body harness, hard hat, safety boots, na katika addition hapa unaweza ukampa high visibility glasses, safety glasses na non-slips gloves. Watu wanafanya kazi katika electrical works zile ambazo ziko live, maana yake utakuwa wape insulated gloves, umpe face shield, pia umpe arc flash suit kama pale umeme utakapolipuka. Na additional requirement PPE ni hizi standard tools, rubber mat, zile rubber mats na appropriate safety boot. Kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika noise environment, maana yake lazima upatie ear plug au ear muff. Sawa? Na kama kuna addition PPE, maana yake hapo lazima uangalie hard hat with integrated ear muff for combined hazards. Zile kofia ambazo ukivaa kwa pamoja, zile kofia ambazo ukivaa zinakuwa na zile ear muff. Kwa unaweza ukampa hizi hapa ambazo zinakuwa zinasaidia. Kwa wale ambao wanafanya katika confined space entry, maana yake lazima upatie respirators, pia hard hat, safety harness, na katika addition maana yake umpatie high visibility vest, kuna zile retrieval line, na pia umpatie communication device ambazo zitasaidia kuweza kufanya communication na watu walio ndani na watu walio nje. Okay? So hiyo ilikuwa ndo section namba 5, na section namba 6 sasa tutaangalia namna gani ya kuweza kudoning, doffing na inspection ya PPE, ambapo sasa Ni kitu cha muhimu sana, sababu unakuta mfanyakazi anavaa PPE anavaa PPE incorrectly, na mwingine kuta amevaa ndio, lakini kwenye kuvua anavua vile ambapo haitakiwi. Na kingine ambacho pia ni cha muhimu sana ni kuweza kuhakikisha mfanyakazi anakagua PPE zake, sababu asipokagua PPE inaweza akavaa PPE ambayo imeharibika na kupelekea kushindwa kuweza kumlinda vizuri. So incorrect donning or doffing is one of the most common causes of contamination and injury, okay, especially with chemical or biological hazards. Sawa. Hii procedure sana ni muhimu sana sana pale ambapo pale watu I mean, unafanya kazi katika mazingira ambayo mnadili sana na chemical au biological hazard. So the HSE officer must be able to demonstrate and teach the correct procedure kwa wafanyakazi wako, wajue namna kuvaa na kuvua na namna kuweza kukagua PPE. Sawa. So hizi ni standard donning order, namna ya kuweza kufanyaje kuvaa PPE kwa ile general site. So always unasema kwamba lazima uanze ku dress from bottom to top and then adjust fit. Unapokuwa unavaa PPE, wanashauri sana procedure yake, sio lazima, lakini wanashauri kwamba unapoanza kuvaa uanze kuvaa kuanzia chini, maana uanze na viatu then umalizie juu. So step 1 unaanza na safety boot. Okay, step 2 then unavaa coverall or high visibility vest. Ukishavaa safety boot zako unavaa vest. Namba 3 unakuja unavaa hard hat. Then namba 4 kama unahitaji kuvaa zile safety glasses unaweza ukavaa safety glasses. Okay, namba 5 then ukavaa gloves. Na kwa haraka haraka hauwezi kuanza kuvaa gloves then ukavaa nini? Ukavaa vest au ukavaa, I mean, ukavaa reflector au ukavaa boot au ukavaa miwani, sababu ile gloves zitakuzuia kuweza hata kufunga viatu vya kamba. Ndio maana wanashauri hivyo. Na wanashauri hivi sababu gani? Unaweza ukasahau pia. Muda mwingine mtu anaweza kukuta umeingia tu site ukaanza kuvaa tu element, kofia, ukaondoka, ukasahau kuvaa nini? Safety boot. Okay? Then namba 6, hearing protection. Baada ya kuvaa hivi vyote hivyo unavaa nini? Hearing protection kama required, kama unafanya kazi katika mazingira ambayo yana kelele. Na ya saba, kama una mkanda, kama unafanya kazi za juu maana utavaa mkanda. So huwezi kuanza kuvaa mkanda afu then ujue uvae reflector au uvae mkanda na ufunge uvae viatu, inakuwa ni ngumu. Okay? So hii ndio step ya kuweza kufanyaje kuvaa PPE. Na kwenye kuvua inakuwa ni vice versa sasa. Ndio hivyo? Yes. So rule hapa kuzingatia, rule ya kuzingatia ni kwamba never assume PPE is good enough. Usiassume kwamba PPE ndio itakusaidia, yani is good enough kwamba ukivaa PPE wewe haupati na ajali. No. Okay? Without pre-use inspection, usipofanya inspection, a cloud hat offer almost no protection. Usipofanya inspection manake PPE inakuwa haikusaidii. Ni sawa sawa na dereva unapoamka asubuhi, usipokagua gari lako manake haitakusaidia, haitakufikisha pale unapotaka kwenda, manake utapata breakdown njiani. Kwa the same kwa PPE, usipokagua PPE yako manake haitakulinda dhidi ya hatari ambazo zipo katika eneo lako la kazi. Okay? So hii ni pre-use inspection checklist unaweza ukaitumia, ambayo inaweza ikakusaidia pale unapokuwa unafanya inspection, au pia ukaiprint ukawapa wafanyakazi wako wawe wanafanya inspection, hasa kwa zile kazi ambazo ni very high risk task, mfano kazi za work at height na watu wanafanya kazi katika sehemu ambazo zina kemikali. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kutumia, unaweza kutumia hii checklist au kumodify yoyote ambayo unayo, mfanyakazi wako wawe wanafanyaje, wanacheki. Mfano kama kwenye hapa kwenye hard hat lazima acheki kama kuna cracks, kuna dents, kuna holes. Kama ipo maana yake, kama hamna maana yake anza akatiki kwamba no. Kama ipo maana yake akiweka kwenye tiki hapa maana yake hiyo PPE hatakiwi kufanyaje kutumia. So hii checklist inakuguide kwenye kila category. Mfano hapa kwenye hard hat, kwenye safety glasses maana yake kama kuna no scratches on lens, frames not bent or cracked or side shield present. Okay? Then kwenye gloves no holes, tears or chemical staining. Okay, kwa kama imetiki maana yake hapa utaweka tiki, kama imefail maana yake hapa utaweka X, na kama ni X maana yake hiyo gloves haitatakiwa tena kutumia, maana yake haitamsaidia kuweza mfanyakazi kuweza kumlinda mfanyakazi. Okay? Sasa tuje tuangalie section 7, ambapo katika hii section 7 tutaangalia maintenance, storage and replacement. Sijamalizia hapa kwenye tumezungumzia kwenye kuvaa, lakini kwenye kuvua ni the same. Kwenye kuvua PPE maana yake unaanzia ulipomalizia unarudi Mpaka mwisho. Kama ulianza na kiatu ukamalizia kwenye ear plug, maana yake utakuwa the same, utatoa hizo ear plug then mpaka mwisho wa siku utamalizia viatu. So namba saba, section ya saba hapo tunaangalia maintenance, storage and replacement. So ya saba hapa, so hizi ndo best practice za namna ya kuweza kutunza PPE. Ya kwanza ni store PPE in a clean. PPE ndio uitunze katika mazingira ambayo ni safi. Mfano kama hizi PPE za mfano dust mask. Dust mask inasaidia inamlinda mfanyakazi dhidi ya vumbi. Kwa hiyo endapo kama utaitunza kwenye mazingira ya vumbi, hata ukimpa mfanyakazi haitamsaidia kuweza kufanya kumlinda. Kwa lazima utunze PPE katika mazingira ambayo ni safi, ambayo yako ni dry, ambayo ni cool location away from jua. Sawa? Sababu ukitunza PPE katika mazingira ambayo kuna joto kali sana au kuna jua, maana yake haitasaidia itaongeza uharibifu wa nini wa PPE. Sawa? Na katika helmet hapa, the best way ya kustore element hizi helmet au hard hat ni kuzihang, maana yake ni kuzining'iniza. Kama kuna misumari mmeweka, unaining'iniza isikae chini, maana yake ukitunza helmet chini itachafuka, itapata michubuko, itapata labda makemikali chini, mwisho wa siku haitamlinda mfanyakazi. Kwa mara nyingi the best way ya kuweza kutunza helmet ni kuihang, sawa? Ku hang on pegs or store upright, sawa? Never store item inside the element, na usije ukachukua item zingine ukaweka ndani ya helmet, sababu unaweza kusababisha issue za contamination humo na pia na vitu vingine, sawa? Kwa zile respirator lazima uzistore in a sealed bag with desiccant to prevent cartridge degradation, sawa? Hizi respirators lazima uzitunze katika begi ambayo limefungwa. Okay? Yeah. Chemical gloves pia the same, lazima uzihang or lay flat. Unazihang au unazilay flat. Never bunch or fold which can crack the material. Usije ukachukua zile chemical gloves ukazikunja. Ukizikunja maana yake unaziharibu, unatengeneza cracks. Sawa? Na kwenye kuzitunza hivyo hivyo, zitunze zikiwa ziko upright au umezining'iniza, na usije ukazichukua kwa pamoja. Mfano kama labda wafanyakazi wamemaliza kazi wakaziunganisha kwa pamoja, hapana. Kila mtu azihang au aziweke flat, lakini usizikunje. The same to harness. Harness the same, lazima uihang. Unakuta mfanyakazi amemaliza kufanya kazi, ule mkanda wa ule full body harness, baada ya kuning'iniza anauchukua na kama kuna tranka au kuna loka, anatupia kwenye loka humo. Akishatupia kwenye loka, maana yake unajikunja, unatengeneza zile michubuko, mwisho wa siku hautakusaidia pale endapo imetokea ajali. Okay? Na katika hearing protection the same, clean ear muffs with damp cloth, replace foam strip every 3 months or sooner. Kwa the same pia kwa hearing nani. Sasa tuangalie ni muda gani unatakiwa uweze kureplace PPE zako kwa muda gani. Sawa? Tutaangalia pale immediately na kuschedule. Mfano kwenye hard hat, kofia ngumu nitakuwa ubadilishe kila baada ya miaka 5. Sawa? Labda kama haijaharibika. Yaani PPE haitakiwi kukaa zaidi ya miaka 5. Sawa? Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa imara. Endapo hata inapotokea changamoto, kitu kimegonga kutoka juu ikulinde. Lakini kama kutakuwa kuna any cracks, sawa, penetrations au impact, sawa, au suspension block, lazima hiyo PPE uibadilishe. Mfano kama PPE ulivaa hard hat then ikatoka nyundo kutoka juu huko au kitu kizito kutoka juu kikakupiga, lakini PPE ikakusaidia kukulinda, maana hiyo PPE tena haifai, sababu tayari ishakuwa stressed. Okay, sababu inakuwa tayari isha absorb ile impact ya kwanza, maana ikija impact nyingine ya pili kama hiyo hiyo haitaweza tena kufanya kuvumilia. The same to safety glasses, kama kuna scratches zote za lens ambazo sasa zinapunguza ile uonekano, unapika kama ile frame imevunjika au ile shield haipo, maana hiyo haifai tena. Lakini pia kama iko sawa, lakini hizi safety glasses zitakuwa zibadilishwe kila baada ya muda au miaka 1 mpaka 2.
Sawa, japo lakini ni kitu kigumu sana sababu hizi mara nyingi huwa zinachubuka. Kingine ni hizi respiratory cartridges, kama kuna harufu yote mbaya au test detected, end of service indicator triggered au after maximum hours, maana yake lazima utakuwa ufanyaje, uibadilishe. Sawa, lakini sasa kwenye schedule ya replacement lazima uangalie kutokana na ile recommendation ya manufacturer. Sawa. And also full body harness, lakini full body harness when to replace immediate, kama pale itakapokuwa imehusisha kuweza kumuokoa mtu. Mfano kama pale mfanyakazi akafanya kazi akateleza, ile body harness ikatrigger, sawa, ikamzuia au ikasema kwamba ikamsaidia kuzuia kuanguka. Maanake baada ya pale, baada ya ile tukio sasa, ule mkanda unakuwa haufai tena, maanake tayari unakuwa ile nanili ishafunguka. Okay, so after any fall arrest, any fall arrest ikitokea, maanake mkanda unakuwa haufai. Any cut, kama ule mkanda una sehemu yoyote ambayo umekatika, hata kama ni kidogo, hata kama ni milimita chache, maanake huo mkanda haufai. Sawa. Kama umekuwa tayari corroded na marangi au na vitu vyovyote, unakuwa haufai. Kama umeingiliwa na makemikali, umeingiliwa na simenti, umeingiliwa na rangi, huo mkanda unakuwa haufai tena. Lakini kama umeutunza vizuri na una shida, huo mkanda unatakiwa ukae miaka 10 from the manufacturing date, na ambao mara nyingi ndio standard. Kwa hata unapoenda kununua mkanda mpya dukani, nunua mkanda ambao umetengenezwa ndani ya miaka hata 3 au 2. Usiende kununua mkanda ambao umetengenezwa mwaka 2015 huko na huu ni mwaka 2026. Okay? So chemical gloves pia, kama kuna any pinhole or discoloration or stiffness detected, hizo chemicals hizo gloves zinakuwa hazifai. Lakini hizi chemical gloves mara nyingi zitakuwa zibadilishwe kila baada ya kila siku. Sawa? Kila siku kama itafanyaje? Kama daily or peak task if chemical penetration is what is possible. Safety boots, viatu vya usalama unatakiwa ubadilishe pale endapo exposed steel toe inapokuwa inaonekana, cracked sole, ile sole inapokuwa inaharibika, au delamination au chemical damage. Mfano kama inawezekana mvaa viatu vikaangukiwa na kemikali kubwa, mfano kama hydraulic acid ikaangukia kwenye kiatu chako, maana yake tayari inaharibu ule uwezo wa kiatu kukulinda, kwa inakuwa tuna haifai, ndio kubadilishe immediately. Lakini kama ni kizima kimetunzwa kila baada ya miaka 10, kila baada ya miezi 12 mpaka 18, mfanyakazi anatakiwa abadilishiwe kiatu. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo when to replace PPE. Tumeangalia immediately na ile schedule kama ni mwaka, kila siku na vitu vingine. Sasa kitu cha kuzingatia hapa kama safety officer, hakikisha una maintain PPE register that tracks each item used, employee name, type, size, date of issue, condition and replacement date. This is your evidence of due diligence. Inaweza katokea issue labda wafanyakazi wamekuja labda maafisa wa usalama katika eneo la kazi, wakaja wakuta mfanyakazi fulani watano wanne hawana PPE. Sasa the only way, inawezekana labda wamekuta hawana PPE, wataka kukupiga faini, lakini wewe unajua kwamba umewapa PPE, uliwapa PPE. Kitu pekee ambacho kitakusaidia kuweza kuepukana na hiyo scenario, maanake uwe na register, uwe na tracker, tuseme tracker au daftari au chochote ambacho kinaonyesha mfanyakazi alipewa PPE tarehe fulani, aina ya PPE, jina lake, size ya PPE na siku aliyopewa na condition yake. Kwa hata kama ikitokea inspection, tunabeba na mimi hawa wafanyakazi tuliwapa PPE na walisaini hapa, labda sasa ni wao hawajataka kufanya kuzivaa, maanake hiyo issue sasa itabaki kwa wafanyakazi, sababu pia sheria inamtaka mfanyakazi avae PPE. Kwa pia ni muhimu kuweza unakuwa na hii checklist ambayo itakusaidia pia kuweza kutrack matumizi yako ya PPE, kutrack ni PPE gani ambayo inatumika sana na vitu vingine. Okay? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni chapter 7. Chapter 8 tuangalie zile common PPE violation and how to address them. Kuna violation nyingi sana za PPE ambazo wafanyakazi huwa wanafanya. Sasa namna gani kuweza kuzi address? Cha kwanza, mfano unakuta mfanyakazi hajavaa PPE, hard hat not worn. Sawa? Na mara nyingi unakuta excuse ambazo wanazitoa, unakuta mfanyakazi anakuambia it is uncomfortable, kwamba hii hard hat unaovaa ni kwangu mimi uncomfortable, yani kichwa changu kinafanya kichwa kinakuwa kizito, au jua ni kali, siwezi kuvaa nini kofia. Okay? So kama safety officer utakuwa response vipi? Unaweza ukatumia haya ambayo nimeelekeza hapa au mengine ambayo unaweza ukayasema. Mfano unaweza kusema kwamba unaweza ukatumia ba show data on head injury.
Sawa, ukamfuata ukamwambia, bana, hivi unajua kwamba takwimu zinaonyesha kwamba wafanyakazi wengi wali wafanyakazi I mean, kati ya wafanyakazi 100 waliopata ajali 80 walipata ajali ambazo zinatokana na nini? Na kuto kuvaa hard hat. Kwanza ukampa data kama unazo na ukampa labda PPE ambayo ni tofauti, I mean, hard hat ambayo ni nini tofauti. Mfano labda takata hapo. Mfano labda ulimpa PPE labda ni ile hard hat, ile element ya kawaida, kama inaona ipo uncomfortable, unaweza ukachukua ukambadilishia ukampa zile kofia za kawaida ambazo zinakuwa tunaita bump cap, okay? Kama ile nyingine anaona ni nzito au ina nanili, lakini sio kwamba asivae kabisa, okay? Kwa ukimbadilishia, kama ataendelea kuzuia, ataendelea kukataa, maana lazima umu-escalate. Kwa hiyo kabla hujamu-escalate, hujampa hatua mfanyakazi kuna issue kama mfano kama za hizi za kofia, hakikisha unamsikiliza kama atakuwa anasema hiyo ni uncomfortable kweli, inawezekana labda ni kweli au uongo, ukambadilishia basi PPE na kofia nyingine ili asilete pia sababu zingine. Namba mbili, unaweza kukuta labda PPE worn incorrectly. Mfano sasa mtu mfanyakazi amevaa mkanda ule lakini hajakaza. Sawa? Inawezekana kwenye kujibu akwambia I don't know how to tighten. Sawa? Kumbuka kwamba mtu anapokuwa anavaa ile full body harness itakuwa imekaa, yani imshikilie vizuri. Kwa anavyolegeza pale, maana yake inakuwa hata kama ikitokea impact, ikatokea labda anataka kuanguka, mkanda sasa hautamshikilia. Okay? So ukimkuta mfanyakazi kama huyo anasema ajui namna ya kuweza kufunga, kitu cha kwanza lazima u stop the work, then umwelekeze, umfundishe namna ya kuweza kufunga huo mkanda. Lakini pia kumbuka, unapokuwa unafanya training yoyote, unavyokuwa unamfundisha mfanyakazi, hakikisha pia unafanyaje, una document hiyo evidence. Sometime pia unaweza kukuta mfanyakazi wana modify PPE. Unakuta umempa hard hat, anaanza kuichora, anatoboa, sio anaweka pini, yani ule kama anaimodify anavyojua yeye ionekane iko unique. Sawa? Na wengi waga wanatoboa zile hard hat ili kuweza kupitisha ile hewa matundu. Anakwambia nimedrill nini hard hat yangu ili ipitishe hewa, sorry, ili ipitishe hewa. So ukikuta na hard hat namna hiyo, kuna baadhi ya hard hat unakuta kofia zile mtu anapaka marangi, anapiga machata makubwa, hii inakuwa tayari inaharibu ule uwezo wa nini wa kofia. Kwa hiyo ukutana na issue kama hiyo, cha kwanza lazima remove from the service immediate, maana hiyo kofia uitoe haraka iwezekanavyo, na lazima umuelezee kwa nini ni hatari kuweza kutoboa hiyo kofia au kupaka marangi. Sawa? Okay? Yes. Kingine ni kushare PPE. Mfano, wafanyakazi wanashare dust mask, kitu ambacho hakitakiwi. Wafanyakazi wanashare kofia. Ukuta mfanyakazi amevaa, jua ni kali, kapigwa na majasho, anachukua anampa mwingine na yeye anavaa, maana hapo tena mnasababisha maambukizi mengine kingine. Sawa, na mwingine anaweza kwambia wanashare PPE sababu gani? Anasema kwamba hawana PPE, ipo nini? Ipo moja tu, wana PPE moja wanashare. Kama mfano hizo dust mask, hiyo inatokea. Kwa hiyo namna ku respond lazima uwape PPE nyingine. Kama kweli hawana, maana yake itakuwa uwape, na kama ukishawapa kisha unafanyaje, una document ili siku nyingine kama ikatokea ukamkuta tena hana PPE, maana yake ni either ni uzembe wake mwenyewe amefanyaje, amepoteza. Okay. Kingine anaweza kukuta labda ni issues ime expire au imekuwa imevunjika, imeharibika huku anaitumia, lakini mfanyakazi anakuambia kwamba bana bado nzima. Umeona, labda ni hard hat imeka.
Kwa hiyo unakuta anakuambia kwamba it looks fine, yani imevunjika, lakini bado anakuambia bana, hii PPE yangu bado ni nzima, lakini haitakiwi. Kwa hiyo cha kufanya lazima uremove from service haraka, uitoe hiyo PPE isitumike tena, na umuambie kwa nini umeiondoa na umbadilishie nyingine, na pia kumbuka ku document. Nyingine unaweza kukuta labda supervisor wako hajavaa PPE, of course, umeona, unaweza kukuta umepita katika inspection zako ukamkuta supervisor wako niye pia hajafanyaje, hajavaa PPE. Umeona, ukimuuliza anambia ah, mimi napita tu hapa, lakini ni eneo ambalo nitakuwa havai PPE. Umeona, cha kufanya lazima uapply the same rule, the same rule apply to all, respectfully enforce, escalate if ignored. Ukamkuta safety officer, I mean ukamkuta supervisor naye hajavaa PPE, ukimwambia labda anakuwa anasema kama anapita tu, lakini ukajaribu kumsimamisha ukamwambia bwana, sheria ina apply kwa wote, sio kwa wafanyakazi. Kama akiamua kubadilika akikusikiliza ni sawa, lakini kama ukamkuta tena mara ya pili mara ya tatu anafanya hiyo hiyo tabia, lazima umescalate, sababu ukimwacha alafu ukawa una bana wafanya kazi, itaonekana kama vile unafanya itaonekana kama vile unafanya upendeleo. Kwa hiyo the same rule lazima apply kwa wote, awe supervisor awe mfanyakazi, kuvaa PPE iwe ni lazima. Okay, so kuna three steps za kuapproach non compliance kama tulivyoona hapa. Cha kwanza lazima observe and stop. Sawa, unavyoona mfanyakazi anafanya vitu ambavyo sio sahihi, cha kwanza lazima umobserve anachokifanya then umstop kwa politely. Usimstop kwa kumkarapia kama askari. Na pia tulikuwa tufahamu kwamba kama safety officer jukumu lako ni kusimamia usalama kwa lugha nyepesi niseme, sijui, yani jukumu lako ni kusimamia usalama, sio lakini sio kwa njia kama polisi, labda kumkarapia mtu, hapana. Kwa lazima step namba moja unapokuwa unamwona mtu amekosea, step namba moja observe and stop, kwamba polite stop the worker and point out the violation. Simamisha kazi afu mwambie alichokosea. Sawa, umwambie alicho nini alichokosea, then mwambie unataka umsaidie ajirekebishe siku nyingine sifanye isitokee. Kwa hiyo ukishasimamisha kazi na ukamwambia alichokosea, lazima namba, I mean step namba mbili una educate, unamwelekeza, unamwambia kwa nini umekosea, kwa nini ulichofanya sio sahihi. Sawa, so explain why the rule exists, refer to the specific hazard in past incident if they available. Kosa unamuelimisha, unamwambia bwana, unachokifanya sio sahihi, madhara yake ni moja mbili tatu. Kwa hiyo mtu unawezekana ndio, kuna muda mwingine inawezekana mtu akafanya kosa akaviolate safety rules kutokana labda hafahamu au kutokana labda kwamba hajui sheria au amedharau, lakini ukimsimamisha kwa lugha nyepesi yaani kwa lugha nzuri ukampa elimu kwa nini umemsimamisha, kwa nini unamwelekeza, itasaidia. Lakini step ya tatu na ya mwisho, document, record the violation, collective action plan target and workers acknowledgement. Ukishamwelimisha hakikisha unafanyaje, una document. Hii ni kwa ajili ya evidence. Hata pale unapokuja unachukua hatua, usije ukaonekana kama unachukua hatua kwa kumuonea. Sawa. Mfano kama huyo mfanyakazi leo ukamkuta amekosea, ukamstopisha, ukamwelimisha, ukamdocument, ukakaa tena baada ya siku 2 ukamkuta tena huyo huyo tena amekosea, maana yake utakuwa na ushahidi wa nyuma uliopita. Kwa hata kama utaamua uchukue hatua za kinidhamu dhidi yake, maana yake utakuwa na evidence bana, huyu mfanyakazi nimekuta siku ya kwanza nikamwelimisha, siku ya pili nikamwelimisha, siku ya tatu nikamwelimisha, naona bado kama vile hataki, na ushahidi nao, sababu ume document. Ni muhimu sana kwa ajili ya evidence. Okay? Kwa cha muhimu cha hapa kwamba never embarrass a worker in front of their peer. Mara nyingi usitake kumwaibisha mfanyakazi mbele ya wafanyakazi wenzake, sababu ukimwaibisha ina create resistance, sawa, kwa wafanyakazi wengine, hata kwake mwenyewe, sababu na mwingine anaweza ukataka kumwajibisha ukamfokea na yeye akapanda juu, mwisho wa siku sasa ndo kuta mnajibizana, alafu hata ile heshima au ile sema heshima inapungua, mwisho wa siku sasa inaweza kutengeneza resistance. Lakini ukimsimamisha mfanyakazi amekosea, ukamfuata kwa lugha nyepesi, kwa lugha nzuri, kwa lugha ya ustaa, ukamfundisha, ukamwelimisha, inatengeneza safety culture. Hata siku nyingine yeye mwenyewe anaweza akatumia hiyo huo ujumbe au hiyo knowledge ambayo umemfundisha akafundisha wafanyakazi wengine. Okay?
So namba 9 hapa, hii ni real world scenario, nitakuachia mwenyewe usome, then utajifunza, utaangalia root cause, then utaangalia vitu ambavyo utajifunza kutokana na nini, na hiyo real world scenario. The same kwa namba 10, ambayo hii ni field exercise and competence checklist ambayo pia mwenyewe unaweza ukaipitia ukaisoma na kumaliza. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni ndo nzana zima ya hii topic ya kwanza, na kama tulivyosema katika hizi objective tuzipitie huku mwanzo, tulisema kwamba at the end of this module, kitu cha kwanza utajifunza legal and moral basis, sawa, for PPE requirement for any work site. Tumeona pale sheria ya Tanzania inasema sheria ya mining ile, I mean, ile regulation na hata pia standard za international kama ISO na ile ILO, na pia tumeweza ku identify and select the correct PPE for the specific hazard, tumeona pale, sawa. Pia tumedemonstrate proper donning, putting on and doffing, kwamba tunaanzia chini kwenda juu na kwenye kuvua tunaanzia juu kushuka chini, na pia namna ya kuweza kufanya inspection, kuna ile checklist pale ambayo nimeshare, unaweza ukaitumia, na namna ya kuweza kuhandle non compliance. Kama tulivyosema pale kuna hatua tatu. Ya kwanza mfuate mtu taratibu. I mean, cha kwanza ni kusimamisha kazi hatarishi kama au ni kitendo au kama ni kitendo hatarishi, unatakiwa umsimamishe mfanyakazi kwanza, umfuate kwa lugha nyepesi, umwelimishe aelewe, then cha muhimu cha tatu udokumenti kwamba nimemwelimisha huyo mtu, sawa, ambao ndio tumeona ya mwisho, ambao ni namna pia ku respond correct when PPE files or is unavailable. Kwa mpaka hapa tutakuwa tumeelewa. So tukutane katika topic ya pili, na asante sana, na kumbuka mwisho wa baada ya kumaliza hizi topic zote 10 ukishajifunza, tutatenga tena pia muda wa sali moja wa kuweza kuelimishana. So asante, tukutane katika topic inayofuatia. Asante na tukutane katika topic inayofuatia.